Usishangae kuniona niko peke yangu, kwa sababu ile adha iliyowapata ndugu zetu wa maeneo ya Kigogo, Mburahati, Jangwani, na huyu bwana mdogo Pacha Mjanja anajifanya mjanja na yeye yamemkuta kidogo ondoke na maji. E bana, karibu tena mpenzi mtazamaji, karibu karibu sana na kukaribisha kwa mikono miwili, nami nakamata gazeti Mtanzania. Mambo ya laini, simu, mwisho wa kupata kilongalonga, mwisho wa halo, mwisho wa kumpigia bebi umefika. Mamilioni kufungiwa laini za simu. Laini za simu bwana zinafungwa. Siku 3 za kutumia laini zisizosajiliwa zimebakia. Gazeti Mtanzania linasema laini zote zinazotumika nchini milioni 48.6. Laini zilizosajiliwa hadi sasa ni milioni 26. Sasa nenda kapekue makaratasi na ujitafakari, wewe umo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari moto moto. Waziri akuta kondom zikiwa zimeanikwa juani hospitalini. Hospitali watu wameanika kondom. Sasa sijui walizianika ili iweje? Sijui walianika ili iweje. Waziri ashuhudia kondom zikiwa zimeanikwa hospitalini. Wapi? Mbeya, Mbeya kwenye baridi. Bashiru kuongoza maoni si tiketi kuteuliwa kugombea. Awashushia rungu wanaojipitisha na kutoa mlungula, asema dawa yao imeiva. Yale mambo yale ya ndugu zetu, mwenyekiti sina ni nani, mtu anataka kugombea mwenyekiti, unaanza kuita watu kwenye vikao vya usiku usiku, kwenye kamati. Maana mimi mwenyewe hivi ishai kunipitia hivi kidogo, yaani nimelala nashangaa tu ngongo ngongo, hodi, mzee unaitwa bana, kuna kikao huko. Kumbe vikao vyetu ndio mambo yetu ndio yale yale ya milungula lungula tu. Kaisha sema marufuku. Habari kubwa kabisa kwenye Habari Leo. Habari kubwa, gazeti Habari Leo. Mvua ya saa 7 yaitikisa Dar. Habari hii unaipata ukurasa wa pili. Hii ndio habari iliyomuhusu na ndugu yangu kabisa, damu yangu. Maji yamepita, mafuriko, mafuriko sasa jamani, kipindi hichi mafuriko mpaka mifukoni. Hali imekuwa tete. Gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa kabisa inasema Lugola, vigogo NIDA waitwa Ikulu. Inaweza ikawa ni jambo jema, eh? Kisikia waziri wa mambo ya ndani kaitwa Ikulu na watu wa NIDA, inaweza ikawa maana huyu mzee, oh, baba wa wanyonge, wa wanyonge, baba laini yangu, laini yangu, baba si nini. Maana kuna wengine wako huko wapi huko wapi huko, kuna vijiji vinaitwa si Malampaka, sijui kuna vijiji vinaitwa si Geza nini huko, sijui kuna vijiji vinaitwa Kimungi, sijui kuna vijiji vinaitwa si nini nini huko. Wote wanatakiwa wasajiliwe. Baba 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 baba. Watu wamekuja kuomba, wasitisha mkutano wao na wanahabari kuzungumzia sakata la kitambulisho cha taifa. Lugola, vigogo na watu wa NIDA wameitwa Ikulu.